Someone is coming who is
Mchakato wa kumtafuta muhusika mkuu ambaye angecheza kama Yesu katika filamu ya Yesu Mnazareti ulikuwa ni wa kipekee sana, kwani waigizaji 1000 walifanyiwa usahili au majaribio, na katika hao alihitajika mhusika mmoja tu ambaye yeye angepata nafasi ya kucheza kama Yesu katika filamu hiyo. Vigezo vilikuwa ni vingi na vya ajabu sana, lakini kabla hatujaendelea tuanzie hapa. Filamu ya Yesu ilitengenezwa mnamo mwaka 1979. Filamu hii inashikilia rekodi ya kutazamwa na watu wengi kuliko filamu yoyote duniani. Hii ni baada ya filamu hii kutafsiriwa katika lugha nyingi kuliko filamu yoyote, kwani filamu hii imefasiriwa au imetafsiriwa katika lugha zaidi ya 2000. Utafiti usio rasmi unaonyesha filamu hii imetafsiriwa katika lugha 14,000 za makabila yote duniani. Mhusika aliyecheza kama Yesu alifanikiwa kwa kiasi kikubwa, hasa katika kuvaa uhusika wake. Hali hii ilipelekea watu wengi waamini huyu ndiyo Yesu mwenyewe. Ndiyo maana mpaka leo hii picha za mhusika huyu zinaonekana katika vitabu mbalimbali vya dini, katika nyumba mbalimbali za ibada kwa baadhi ya madhehebu, lakini pia hata majumbani mwetu tunamoishi. Picha za mtu huyu zimekuwa zikitumika mara kwa mara. Ukweli usiofahamu ni huu: huyu sio Yesu, bali yeye ni binadamu wa kawaida kama nilivyokuwa mimi au ulivyokuwa wewe. Swali linakuja, je, huyu ni nani hasa? Na aliwezaje kupata nafasi ya kuigiza filamu hii kama Yesu katikati ya waigizaji 1000? Kwa nini ni yeye na sio mwingine? Kuyajua yote, endelea kusikiliza. Jina lake halisi anaitwa Brian Deacon, mzaliwa wa Uingereza katika mji Oxford. Brian Deacon au Yesu alizaliwa tarehe 13 Februari mwaka 1949. Alikuwa ni mtoto wa pili katika familia yao. Baba yake alikuwa ni fundi makenika na mama yake alikuwa nesi. Brian Deacon au muhusika aliyecheza kama Yesu alipata elimu ya msingi na sekondari katika mji Oxford. Alihitimu hapo akiwa na umri wa miaka 17. Deacon kabla ya kuanza sanaa yake ya uigizaji alifanya kazi tofauti tofauti ikiwemo kusafisha madirisha, kuendesha gari la kusambazia nyama katika mji wa Oxford. Baadaye alihamia London, Uingereza. Hapo alifanikiwa kujiunga na chuo cha sanaa cha uigizaji kilichoitwa Webber Douglas. Baada ya kuhitimu sanaa ya uigizaji, Brian Deacon alijiingiza katika uigizaji wa tamthilia za majukwaa katika miji tofauti tofauti nchini Uingereza kama vile mji wa Leicester, Leeds na Manchester. Brian Deacon kabla ya kuigiza filamu ya Yesu alishaigiza filamu tofauti tofauti kama vile The Triple Echo ya mwaka 1972, Vampires 1974 pamoja na tamthilia ya Lile 1978. Je, Brian Deacon alifanikiwa vipi kupata nafasi ya kuigiza kama Yesu kati ya waigizaji 1000? Brian Deacon aliweza kushinda nafasi hiyo kutokana na muonekano wake pekee, hasa sura yake iliyofanana vyema na Wayahudi. Uso wake ulikuwa na mvuto wa kiroho, lakini macho yake yalikuwa yanaweza kuelezea hisia za kiroho zilizokuwa ndani yake. Lakini si hivyo tu, uwezo wake wa kuwasilisha jambo kulingana na hisia husika uliwavutia waandaaji wa filamu hiyo. Uzoefu wake wa kuigiza filamu za tamthilia za majukwaa ulimbeba sana Bwana Deacon. Baada ya kufanikiwa kupata nafasi, alipitishwa katika mafunzo makali ili kupata uhusika wa Yesu. Brian Deacon alitakiwa apunguze mwili wake, lakini pia alipitishwa katika mafunzo ya kuijua Biblia ili kupata uhalisia wa Yesu Kristo. Filamu hii ya Yesu ilirekodiwa ndani ya miezi 7, japokuwa mchakato wa kuandaa filamu hii ulipitia muda mrefu zaidi ya miaka 8. Katika kuhakikisha wanapata uhalisia wa maisha halisi ya Yesu, filamu hii ilirekodiwa katika nchi ya Israeli, maeneo ya jangwa na yenye joto kali.
Katika moja ya mahojiano aliyowahi kufanya Brian Deacon anataja baadhi ya vipande ambavyo vilikuwa vigumu kwa upande wake kuigiza. Kipande mojawapo ni kipande cha kuigiza kama Yesu akiingia na punda katika mji wa Yerusalemu. Kipande hicho kilikuwa kigumu kwani punda huyo alikuwa akimwangusha mara kwa mara, lakini pia kuna muda punda huyo alikuwa anagoma kutembea. Lakini hiyo haitoshi. Brian Deacon anasema katika kurekodi kipande cha kusulubishwa alikaa msalabani muda mrefu, japo hakuwa amepigwa misumari, alifungwa kamba kwa muda mrefu, aliyompelekea kupata maumivu halisia katika mwili wake. Mwisho, Brian Deacon anataja kipande cha kuigiza kama Yesu akiwa anatoa mahubiri kwa wanafunzi wake. Kipande hichi kilimpelekea kupoteza fahamu. Anasema wakati wa uigizaji wa kipande hichi kulikuwa na jua kali, na wakati huo alikuwa amevaa mavazi mazito ya Kiyahudi ili kupata uhalisia wa Yesu. Hali hiyo ilimpelekea kutoka na jasho jingi na mwili wake kupoteza maji. Mwisho alipoteza fahamu. Licha ya changamoto nyingi alizokutana nazo Brian Deacon wakati wa kutengeneza filamu hii, alifanikiwa kuvaa uhusika wake vyema. Hali hiyo imepelekea watu wengi mpaka leo hii tuamini mhusika huyo ndio Yesu wa kweli. Maisha yake nje ya uigizaji yapoje? Bwana Brian Deacon alioa kwa mara ya kwanza mwaka 1977, miaka miwili kabla ya kuigiza movie ya Yesu. Alimuoa mwanadada mrembo aliyofahamika kwa jina la Lula Leska, mmoja kati ya mwigizaji maarufu nchini Uingereza kwa wakati huo, na walifanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye walimpa jina la Lara Deacon, japokuwa walitengana mwaka 1987. Brian Deacon alioa kwa mara ya pili mnamo mwaka 1998. Alifunga ndoa na mwanamama aliyeitwa Nathalie Bloch ambaye inasemekana mpaka leo hii bado wapo pamoja. Baada ya filamu ya Yesu, kuna movie nyingi Brian Deacon alionekana akifanya nazo kazi, lakini baadhi ya movie zake za mwisho ni pamoja na The Beyond ya mwaka 2018, lakini Lay Me Down 2014. Licha ya kuigiza filamu nyingi, Brian Deacon amejipatia umaarufu mkubwa baada ya kuigiza filamu hii ya Yesu, kwani filamu hii imemsaidia kuonekana na watu wengi duniani. Inawezekana huyu ndiyo mwigizaji aliyotazamwa mara nyingi na watu wengi kuliko mwigizaji yoyote duniani. Huyu ndiyo Brian Deacon, mwigizaji aliyovaa uhusika wa Yesu, hali iliyopelekea watu wengi waamini huyo ndiyo Yesu wa kweli. Lakini usichokifahamu, Brian Deacon alikuwa binadamu kama ulivyokuwa wewe au nilivyokuwa mimi. Japokuwa kuna filamu nyingi za Yesu na waigizaji wengi walioigiza kama Yesu, lakini Brian Deacon ndio mwigizaji pekee aliojipatia umaarufu kupitia filamu hii ya Yesu, kwani filamu hiyo imetafsiriwa kwa lugha nyingi kuliko filamu yoyote na imetazamwa mara nyingi kuliko filamu yoyote duniani. Tunaweza tukasema filamu ya Yesu ni moja kati ya filamu bora duniani za muda wote. Ili kupata historia nyingine duniani, usisahau kuungana na sisi kama Comp Outlet. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.